Haya, kwa majina ni Kayole. Kayole. Jina ingine siwezi nikasema. Nikirudi kwa Omtatah, I want to let these Kenyans, mkae mkijua kuna vyenye ukiongea ukweli utatumiwa magoons, ukiongea uongo utaappreciatiwa na utaambiwa wewe uko sawa. Nataka kuambia serikali hii serikali ya Ruto kitu moja. Mimi kivyangu, hakuna vyenye utaumiza Wakenya kwa ujinga yenye haiko. Na nikikurudisha nitakwambia enzi za Moi is the same na enzi zako vile tuko saa hii. Omtatah alikosa nini? Amaluya from Butere, kijana wa Oparanya. Mimi nakwambia hivi, kama ni wewe ama ulitumia Wetangula ama ulitumia nani kupeleka magoons kwa Omtatah, juu Omtatah anaongea ukweli na watu wa Busia nawajua vizuri, ni watu wanaongeanga kitu, wanakuanga kitu kimoja, si watu wa Bungoma wanapiganga madoadoa. I want to tell this, kama we ni mwanaume, wacha kutumia Omtatah magoons, tumia Omtatah DCI, tumia Omtatah makara wote wenye unajua wako sawa, lakini ile ujinga yenye unafanya hii Kenya, mimi nilipa aje nyumba yenye unajenga yenye Moi alijenga hapa Nyayo, mimi nikulipia wewe 15 years, wewe unaenda 15 years. Wacha kutupima bangi wewe bwana. Mimi nakwambia ukweli, wacha kupima bangi Kenya. Omtatah ako right. Ninajua kitu inakula Omtatah ni ile anaongea ukweli. Na watu wataki kuongea kwa hiyo kitu. Watu wanataka kutupeleka kwa previous vitu za Raila sijui za nani na nani. Wataki kuongelea hii issue. Ndio mtu akikufa anaanza kusema nimeambia Ruto afanye hivi na hivi, afanye hivi na hivi. Hiyo ndio ujinga mimi sitaki kwangu kivyangu. Ukienda kwa media ukiongea, ongelea issue kama hizi. Hii ndio issue zitakumba Kenya kabisa. Omtatah kuna makosa gani amefanya? Hata kama mimi si mtu wa Busia, Omtatah amefanya makosa gani? Juu ameongea ukweli. Ndio kwa sababu unapata anahangaishwa hivyo. Magoons, magoons. Wacha nikwambie bwana, tumezoea watu kupatikana kwa misitu wameuawa, watu wamepatikana wamepigwa marisasi sijui nini, wamepotea, baadaye wanakutana walikuwa na hii kitu. Mimi naambia serikali ya Kenya, wacheni kutuma magoons. Tumeni ma DCI. Mtu wekee uongo ako na deni ya hii na hii na hii. Si ati kututumia Omtatah amefanya makosa. Makosa gani? Wekeni hiyo makosa, si kutumia mtu magoons. Magoons gani mnatumia Omtatah? Omtatah amefanya makosa gani? Na mimi naambia juu Omtatah ni mtu wa Azimio. Si ndio? Ni mtu wa Azimio. Mbona watu wa Azimio waangalie hii? Kama sisi tunajua sisi watu wa Azimio, mbona muangalie hii? Omtatah anahangaishwa. Juu ya nini? Juu ya kuongea ukweli. Wewe watu wa Azimio mtalipa hii rent. Hizi nyumba mnajua ziko wapi? Na mkiambiwa ziko mahali fulani ziko wapi? Tunajua zile street na tunajua zile nini zenye ziko na manyumba za mabati. Mbona hajajenga hapo kama nini? Kama Korogocho? Nini hapa nini Mathare?
Kibra.
Nini Kibera? Na hapa nini? Hapa nini?
Mukuru.
Pipeline Mukuru.
Mukuru.
Mbona hajajenga? Mimi nikikumbuka vizuri kitu yenye iko jenga Mukuru. Uhuru ndiye alikuwa ameanzisha zile njia. Ndio tractor inakuja inasanya zile matope, wanasema wanajenga pale. Hakuna nyumba. Waje niwaambie Ruto anajenga nyumba Sugoi, ajengi nyumba hapa nini? Hapa Nairobi. Na hizo nyumba zenye mnaambiwa, mtakuja mniambie ni nyumba gani yenye amejenga. Ndio kwa sababu mimi nikirudi ndani bila ni juzi nikiangalia vizuri, Ruto amekosa pesa. Vile amekosa pesa, ametumia njia nyumba. Hizo nyumba apate pesa. Akishapata hiyo pesa, anataka kufanyia nini? Bwana Omtatah, wewe nataka kusimama.